Filemoni 1:20. Filemoni. Tunaanza maombi sasa. Filemoni.
Ndugu yangu, natamani nipate faida kwako katika Bwana.
Ndugu yangu, natamani kupata faida kwako katika Bwana.
Uburudishe moyo wangu katika Kristo.
Uburudishe moyo wangu katika Hilo neno tunataka tuwasemeshe ndugu zetu.
Kristo. Ndiyo.
Watuburudishe mioyo yetu.
Ndiyo.
Tupate faida kutoka kwao, si ndio?
Amen.
Ai, che. Rudia andiko, pastor, rudia andiko.
Ndugu yangu, natamani nipate faida kwako katika Bwana.
Ndugu yangu, natamani nipate faida.
Ndiyo.
Ndugu zangu, naambia hivi. Nyinyi hamjui kwa kutumia ndugu zenu kwa faida. Au ndugu zako ambao waombee wana faida kubwa sana.
Yesu. Amen. Power.
Sana. Na kuna ndugu yako mmoja ameshikia hapo, huyu.
Power.
Kwa sababu sijakuombea. Ila tarehe ya leo ninakuombea kwa jina la Yesu. Kila maagano ya magonjwa, kila maagano ya umaskini kwenye familia yangu, kwa ndugu zangu, upande wa mama, upande wa baba, leo nataka faida, nataka faida, nataka faida kwa jina la Yesu. Anza kuongea na pray, pray. Taja majina. Omba unataja majina yao.
Jina la Yesu. Nakuombea ndugu yangu leo kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Vile vyote ambavyo adui shetani amevishikilia kwenye maisha yako, leo viwe huru
Kokote ulikofungwa, nafsi ya biashara, nafsi ya mtaji, nafsi ya wokovu, njoo, njoo, popote uliko, ndugu yangu, nakukomboa na kurejesha kwa damu ya Yesu. Njoo, njoo. Ita, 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 ita.
Jina la Yesu. Nakuita wewe ndugu yangu leo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kabla sijazaliwa naye alimfunga.
Nani aliyefunga?
Nani kamkamata mama yako?
Nani kamkamata?
Kabla sijazaliwa naye akamfunga.
Kabla sijazaliwa. Nani akafunga?
Mchana wa leo naenda kinyume na vifungo vyao, naenda kinyume na laana zao, naenda kinyume na maagano yao.
Mchana wa leo. Naenda kinyume na vifungo vyao. Naenda kinyume
Sema fire. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Achia nyumba. Haya, sauti yako nenda, sauti yako, sauti yako nenda. Haraka, haraka. Sikia sauti, paza sauti, kimbia wewe ulijificha kwa jina la Yesu Kristo. Masheribarojo. Zekatarabo. Kila uharibifu, kwa sababu huyu mtoto anarushwa kichawi. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Ivan.
Eh?
Ivan.
Eh?
Ivan.
Ivan. Bwana Yesu unamwita Ivan. Ivan, toka kaburini sasa hivi. Haya, toka. Wewe mtu uliyekufa, unatembea na mtoto. Haya, nakomesha now kwa jina la Yesu.
Yesu, kuanzia sasa nyayo zako zitamiliki, hatua zako zitafanikiwa. Bwana Yesu, Mungu uliyebeba uzima na nguvu, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaitamka roho ya uadhihirisho. Mungu familia zetu zinahitaji wewe Yesu Kristo. Yesu, natamka nguvu ya mabadiliko, nguvu ya mabadiliko, nguvu ya mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Ninaiachilia roho ya kuinuka familia hii. Bwana Yesu, tunahitaji faida kwenye familia zetu. Yesu, nawakomboa. Natamka ukombozi, natamka ukombozi. Kimya. Achia mtoto. Hey. Mekamata masikio asisikie. Memwekea ujeuri. Unampa kiburi. Wewe roho. Wewe upepo mwenye sura ya kipepeo. Haya, nenda haraka. Achia akili zake. Achia binti ni mstaarabu. Ni msikivu. Unampa roho kusikia. Haya, nenda kwa jina nguvu. Roho ya uonevu. Haya, choka. Roho ya uonevu. Unaonea uzao wa tumbo lake. Leo nampa nguvu ya madhabahu. Hiyo roho ya uonevu. Unaonea uzao wa tumbo lake. Wewe ni nani? Wewe mwanamke unamtesa uzao wake. Haya, nenda, ondoka. Kimbia, ondoka. Acha mke wa mtu.
Wewe kiume, rudi
Komboa tumbo hili. Ulikotoka.
Haya, kimbia.
Mwachie.
Unakamata uchumi, unapita kuharibu.
Ninakuharibu leo kwa moto. Na kuharibu kwa moto.
Na kuharibu kwa moto.
Wewe utokae kaburini. Toka ndani.
Rudisha.
Akaage chini. Akisha akae chini. Toka kwenye bahari. Angel, kamata kitovu. Angel, njoo haraka. Haya, njoo, njoo, njoo. Weka tu juu ya mguu wake hivyo hivyo. Angel, haya njoo. Nani amekushikilia? Nani amekubinafsisha kwenye bahari? Nani Angel atakuuze? Nani kachukua mali yako? Ni nani huyo? Ni nani? Haujui? Wewe ni nani? Wewe hujui? Unanijua mimi? Unijui? Haya, toka sasa hivi. Ndako bisha. Now. Namtoa Angel kwenye maji. Njoo. Angel, kimbia haraka. Wewe huwezi kuolewa huko kuzimu. Utaolewa duniani, utakuwa na watoto wa kike na wa kiume. Utasoma, utafaulu, utakuwa na kazi nzuri, utakuwa na hatima nzuri. Now, mwisho leo. Free in Jesus name. Mwisho wako. Haya, nenda. Haya, nenda. Kimbia haraka. Mwachie binti now. Haya, nenda. Umekaa kwenye tumbo. Unafanya kazi kwenye kitovu. Nenda haraka. Kimbia. Haraka, haraka, haraka. Mwachie. Ninakukamata kwa jina la Yesu mwenye nguvu. Nguvu zako nazofisha. Haya, nenda. Chukua vitu vyako. Hey. Uliingia kimya kimya, sitaki vurugu hapa. Sitaki fujo. Wakati unaingia kufanya vurugu. Haya, nenda. Ondoka hivyo. Haya. Kwa jina la Yesu. Chukua vitu vyako vyote. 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 Mwachie. Niangalie. Angalia macho yako. Fahamu zako ziachiliwe sasa hivi. Mwenyewe tayari, nenda.
Kutoka chini kwenda juu. Ninaondoa mateso ya familia. Ninasimama badala yako Yesu Kristo hapa, nikiwakomboa kwenye Maagano ya damu, kwenye maagano ya kichawi, ninawatoa kwenye laana, ninavunja maagano ya mateso, ninavunja maagano ya magonjwa, ninavunja maagano ya maambukizo ya kujirudia rudia mara kwa mara. Nawahamisha kwa jina la Yesu kila maagano, uchawi, kiwa kuanzia leo. Malaika aliniambia asubuhi, nikawanyanyua watu leo, familia yako inyanyuliwe. Na inyanyua familia hii kama nilivyoshikana mikono na washikamanisha mikono malaika. Sasa hivi na washikamanisha. Nani anayezuia? Hautakuwepo. Hauna nguvu, hauna nguvu, hauna nguvu, hauna nguvu. Leo nawapeleka, nawapeleka juu, nawapeleka juu, nawapeleka juu, nawapeleka juu. Hii familia,
Magonjwa nafuta, muinuke kuanzia sasa.
Toka kwenye nyumba,
Hauna nguvu kwa jina la Yesu. Free in Jesus name. Achia nyumba yake, achia baba yake, mama yake, achia ndugu zake. Wewe ndo nguzo iliyokaa. Aya, tikisika
nguzo,